Mtazamaji wa Jitambue, karibu kwenye kipindi pendwa cha Jitambue, tuweze kuzungumza na kujadili yale yote ambayo yanahusu masuala mazima ya jamii kwa ujumla wake. Niko na TR Msigwa ambaye ni mchambuzi wangu kwa siku hii ya leo, lakini yeye pia ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Fahamu ya kwamba ni moja kati ya dawa ambazo ni madhubuti katika kutibu maradhi sugu, lakini pia katika swala zima la kuongeza kinga ya mwili wako. Mimi naitwa Shaban Kanute, nitakuwa naye TR Msigwa kwa dakika 30 zote ambazo zitakuwa zina uzito wa kuzungumza yale ambayo yataweza kukujenga kwa namna moja ama nyingine. Pia unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook kwa kutafuta jina Twahib Msigwa ama Instagram 4A9 slash jawabu slash sahihi au kufika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama. Bila shaka pia unaweza kumpigia simu nambari 0752 81 90 47. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Naam, tumezungumza vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya maradhi, lakini pia masuala ya ugunduzi kadha wa kadha. Tunaliona wapi bara la Afrika kama endapo Waafrika wenyewe wakaamua sasa acha tuishi pasipo utegemezi?
Kwanza ni kupongeze, nafikiri ni mwandishi wa habari. Kulikuwa kuna timu ya waliooa na wasiooa. Kwa hiyo wasiooa waliweza kuwafunga waliooa. Kwa hiyo nikupongeze kwa najua huna mke. Kwa hiyo umepata mafanikio kuwafunga wanawake. Bara la Afrika leo nimeamka nafungua tu hivi nikaona ujumbe kutoka Amerika kwa mtu ambaye mimi na yeye tunazungumza au mwenzangu kwa lugha nyingine. Amenitumia video fupi inaonyesha mama ambaye hatumii ARV, anatumia dawa aliyotengeneza yeye baada ya kuugua maradhi ya HIV. Na vile vile wakati nakuja nilikuwa nasikia kipindi katika redio moja wakizungumza tofauti ya mtu mwenye uwezo na mtu ambaye hana uwezo. Kwa maana walikuwa wanalenga unapotaka kuoa unakwenda kwenye kujitegemea na kutegemewa. Kwa nini nimeyazungumza haya mawili katika swali ambalo hayaendani nayo? Nimezungumza haya maswali mawili kwa sababu kuu mbili tu. Afrika kwa kutojitambua kwake kumewafanya watu wanakimbia miji yao ya Afrika, wanakwenda kujenga uchumi nje ya Afrika au kufanya kazi nje ya Afrika, kwa sababu tu Afrika imekosa kutatua kwa ufanisi matatizo yanayowasibu. Nilikuwa nikiangalia South Africa wakati ndugu zetu wale wakiwabagua raia wasiokuwa South Africa, kwa kuona raia wasiokuwa South Africa wanakuja kuchukua ajira zao, pasipo kujua hata kama wale wanaokuja kuchukua ajira zao wangekuwa hawapo, wao wenyewe sio wangeweza kupata ajira zote. Na mujibu wa serikali si kuajiri watu wote. Hakuna serikali yenye uwezo wa kuajiri watu wote. Ukitizama Ufaransa, ukitizama Marekani, ukitizama mataifa hayo ambayo tunayaona yameendelea zaidi, hawana uwezo wa kuajiri watu wote. Ninachokiona kwenye serikali nyingi ni kutengeneza mifumo rafiki mizuri itakayoweza kuwafanya raia wao wajiajiri wenyewe. Lugha za wanasiasa wasiojiheshimu na wasiokuwa na mtazamo mpana hutumia kivuli cha ajira kama daraja la kufikia dhamira yao kwa sababu ya malengo yao binafsi. Hata akija mwanasiasa mpya katika taifa hilo hilo, tatizo la ajira bado ni tatizo kubwa. Na kwa sababu tulijenga itikadi kuwa nisome vizuri ili nipate kazi nzuri. Hatukujenga itikadi kuwa elimu yako ndio inaweza kuwa dira yako katika safari ya maisha yako. Kwa mfano, umeanza safari ya primary, nursery, primary, unaenda mpaka unafika huko juu. Umemaliza, wamekupa kinachokutambulisha kuwa wewe umesoma. Unashindwa kutumia kile ambacho ulichokisomea kujikwamua na uwakwamue wenzako Inabaki kutumia lugha za ulaghai na za siasa na kuhangaika. Tumeona vijana wengi sana, mimi nimebahatika kuwepo Tanzania, nimeona watu wanaomba kazi labda 4,000, wanaweza wakajitokeza watu 10,000. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ile elimu iliyozalishwa haiwezi kuwa jawabu la kutosha kwa wale waliopewa elimu ile. Na anaozalisha elimu hii anaona, na anapokea elimu hii anaona. Sasa Afrika, unapozungumzia Afrika unazungumzia watu ambao wanajitahidi kujinasua kwa kasi ndogo ndogo sana. Ufisadi, rushwa, dhulma, kutokuwa na haki ni vitu vimetawala sana Afrika. Kwa hiyo Afrika kupata mafanikio kwa lengo tunakusudia ni ngumu sana. Lakini Afrika kama inapata watu waadilifu, watu wenye upeo mpana, so degree tu hapana, so PhD tu hapana, akili yenye kukua, tunaweza kubadilisha Afrika ikawa taa na wazungu wakatoka kule kwao wakaja kutafuta maisha Afrika. Kama Afrika watajitambua. Na moja ya kujitambua ni kujithamini wewe mwenyewe, kuthamini unachokuwa nacho. Afrika inashindwa kufikia malengo na kusudia kwa sababu ya mitazamo ya choyo na ubinafsi. Hii ni vitu viwili vinaovuruga sana maendeleo ya Afrika. Kwa mfano, Madagascar imetengeneza dawa. Mimi nimpongeze sana rais wa Madagascar. Amesimama kwa kuamini kile anachokiamini. Leo tumeshindwa kuthamini vyetu, tumetekwa na propaganda za kimagharibi kiasi kwamba tunaona kila chetu hakifai, cha wenzetu kinafaa. Kwa hiyo ukichunguza, mama huyo katengeneza dawa, anemkubali nani? Hata hao waliofuata taratibu bado hawakubaliwi na ndugu zao. Sasa unajiuliza kama Afrika tutaendelea kuishi kwa ndoto za Wajapani, kwa ndoto za Waingereza, kila mwaka tutawapitisha wabunge wapya, wabunge wapya, stori nyingi, mafanikio madogo. Alafu nimalize kujibu swali lako kwa kusema hata kama mwanasiasa anachoangalia yeye ni kile anachopata. Ndio maana wanasiasa hasa ninawaona wa Tanzania, Mungu kawanyima haya kwa lugha nzuri, yaani wanawadharau wale wanaowachagua. Wewe una akili timamu, leo unasema huyu mtu yuko vizuri, maana kabla hujasema ulifikiri ukaamua kusema. Au labda tuchukue wanaropoka, lakini kama wanasema ni mtu aliyotafakari kwa kina, akalitizama lile neno akaamua kusema. Lakini kesho huyo huyo mwanasiasa jana alisema hivi, kesho aoni aibu kusema neno lingine. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake wamewadharau wale watu wanaowapa nafasi hiyo, kwa sababu mtu unayemheshimu unapomdanganya mtu, maana yake umemdharau. Sasa kama nyinyi wenyewe wanasiasa bado hamjajiheshimu, mnawezaje kubadilisha matokeo ya kiuchumi katika taifa? Kwa sababu nyinyi wenyewe hamjiheshimu, mnawezaje kuheshimu sera? Mnawezaje kuheshimu mikataba? Mnawezaje kuheshimu taratibu zile ambazo zinaweza zikaleta mapinduzi wakati wewe mwenyewe mwanasiasa hujiheshimu? Nidhamu ndio kitu kinachomfanya mtu atoke sehemu A kwenda sehemu B. Nchi za wanasiasa wanaojiheshimu unaona kabisa zinapiga hatua, zinakwenda leo na kesho ni tofauti. Lakini wanasiasa wenye kubadilika badilika kama kinyonga, hata mifumo yao, hata taratibu zao unaona kila siku zinabadilika. Ni kwa sababu msingi wake hawajiheshimu. Afrika inaweza ikasimama na ikawa ni sehemu salama watu wakijiheshimu na wakijithamini, kuwa sisi tumejiheshimu na tunajithamini na ndoto yetu ni hivi. Kwa mfano mimi napenda sana kuangalia ndugu zangu wa Korea hawa, ndoto yao inajulikana, na ndio maana ukikeuka ile ndoto lazima wakuue.
Hata ile nidhamu yao tu. Nilikuwa nafuatilia bwana mkubwa mmoja alisinzia mbele ya yule kijana anayetawala taifa lile, walimpiga silaha nzito sana akaondoka. Hamwezi mkawa mnatatua matatizo ya taifa lenu, wewe ukaleta upuuzi, kwa sababu yale ndio maisha yenu, ile ndio cha kwenu. Sasa wanasiasa wa Afrika kwenye masuala ya msingi analeta upuuzi wa ajabu, yani kama vile mambo ya taarabu ya mipasho. Na mimi ni mpenzi sana kusikiza taarabu, lakini unaona du, hao wenzangu wamezidi. Maana unamuona kabisa mtu mzima kavaa tai, analoliongea, analolishabikia, unajiuliza waliomtuma huyu mtu wanafikiri kweli? Kwa hiyo hii ndio tatizo la Afrika. Kwa hiyo Afrika mimi naamini kabisa, na mimi nimshukuru sana rais wangu wa Tanzania, kitendo cha kuonesha msimamo ndio heshima yetu na ndio utu wetu. Kama hatuwezi kuonesha msimamo katika mambo tunayoyaamua, tunayoyafikiria, ni ngumu sana kufika katika malengo. Kwa hiyo Afrika inaweza kusimama pale tu tutakapojitambua sisi ni Waafrika. Na kama ni Waafrika, tunahitaji kukataa ndoto za wenzetu, tuishi kwa ndoto zetu, kwa faida yetu kama Waafrika. Nafikiri tukifanya hivyo Afrika itabadilika. Leo mimi nilikuwa natoka, mimi nakaa Mbezi. Mwendo wangu kutoka Mbezi mpaka Magomeni ni sawasawa na mwendo wa kutoka Mbezi mpaka Chalinze. Kwa sababu nilikuwa natumia masaa 2 mpaka masaa 2 na nusu. Leo nimeangalia saa, nimetoka kwangu saa 12 na dakika 20. Nimetumia hapa kufika hapa saa 12 na dakika 48. Kuna mabadiliko ambayo lazima nikiri nimeona mabadiliko. Lakini bado napima tena nione wakati wa kutoka saa 10 ya jioni nitafika kwangu saa ngapi. Huwezi kumponda kila kitu kinachofanywa. Na yani lazima usifu na lazima uponde. Pale mtu anapokosea lazima umwambie hapa umekosea. Pale mtu anapofanikiwa lazima useme hapa huyu mtu kafanikiwa. Hii ndo uhalisia na ndo haki yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasimama. Kama leo ndani ya miaka 40 iliyopita tulikuwa tunapata tabu, leo tunaona tunakwenda haraka. Kwa nini tusimpe morale huyo aliyofanya hichi kitu ili aendelee kupanua wigo? Na tukisema mabaya yake, tafsiri yake hatuthamini hata kile kipi ambacho alichokisema. Sina maana ya kuingia kwenye masuala ya wanasiasa ya Watanzania, ila nataka kusema tunaweza kufanya mabadiliko. Kama mfano niliotoa, mimi nakaa Mbezi, leo nimetumia dakika 28 kutoka Mbezi mpaka Magomeni. Na nilikuwa nikitoka Magomeni saa 1 nafika kwangu saa 4 usiku. Maana hata familia yangu sasa, mbona leo umewahi mapema? Nikamwambia tumepata darajani. Kwa hiyo kuna tofauti ya muda. Kwa hiyo Afrika inaweza ikafanya mabadiliko makubwa katika maisha yao na maisha ya kijamii jumla, na Afrika ikawa ni sehemu nzuri salama. Mimi napenda sana kwenda nje ya nchi, na daraja lile na daraja linalopita nje hayana tofauti, maana nijifeel kama niko katika taifa fulani napita juu kama wanavyopita watu wengine. Kwa hiyo tunaweza kubadilika kutoka sehemu A kwenda sehemu B kama kila mtu atachukua wajibu wake, na tutapunguza matumizi ambayo si ya lazima. Tutafanya vitu kwa uangalifu mkubwa. Afrika inaweza ikasimama. Lakini tukiwa kazi yetu ni kulumbana, kazi yetu ni kupondana, kuvunjana moyo, hatuwezi kusimama kama Waafrika. Tutaendelea kutupiana mawe, tutaendelea na kutumia lugha ambazo sio, na hatuwezi kufika popote pale. Pale mtu anapokosea, mwambie ndugu yangu hapo umekosea, kwa lugha nzuri. Na pale mtu anapopatia, mwambie ndugu yangu hapo umepatia, kwa lugha nzuri. Sisi watu wa Mwalimu Nyerere tunaamini kabisa ukimuita mwenzako ndugu ina maana zaidi kuliko kumuita mheshimiwa. Na
Ni uchambuzi wa kina kidogo juu ya Afrika, na ukizingatia Afrika yenyewe ni kubwa sana, na bila shaka tumeweza kufahamu kidogo kile ambacho tumekizungumza. Tarudi kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo haya, ila kikubwa tutazungumzia namna ambavyo tunaweza tukajitoa hapa tulipo kujisogeza sehemu moja kwa ajili ya mafanikio zaidi. Niko na TR Msigwa na ndiye ambaye anachambua kwa kina kuhusiana na mada ambayo tumeweka mezani kwa siku hii ya leo. Unaweza pia kumtafuta kupitia akaunti yake ya Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa, pia Instagram kwa jina la 4A9 /jawabu/sahihi. Tarudi baada ya mapumziko kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Mtazamaji, nashukuru kwa kuendelea kuwa nasi na ni vizuri kuendelea kutupatia muda wako kwa dakika 15 zilizosalia kwa ajili ya kutamatisha haya ambayo tunayazungumza nikiwa na TR Msigwa kwa namna moja ama nyingine, uchambuzi wa kina na masuala mazima yanayohusu afya na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake. TR Msigwa, tumezungumza kwenye swala zima la namna gani ambavyo tunaweza tukafika malengo kwa kujitambua zaidi. Ni kweli kwamba wataalamu wa Kiafrika hawaaminiki kabisa katika mataifa ya magharibi
Sasa wewe ulishaona wapi mzungu akaja asilimia kubwa watu kutoka Marekani, kutoka China wakaja kusoma Tanzania?
kwa maana
Wanakuja kwa uchache sana, labda kusoma lugha na vitu vidogo, kufanya tafiti zao na nini. Nimesema mwanzo katika kuchambua swali lile, kwa nini sisi wa Afrika tuko hapa tulipo. Sisi wa Afrika tulidanganyika, tukatupa elimu zetu, tukarithi elimu za wenzetu, na tukajiona sisi sio bora, bora ni wenzetu. Na niliwahi kumuuliza profesa mmoja hivi nikamwambia, ni vipimo aina ngapi vinaotengenezwa na Watanzania katika kutatua matatizo ya Watanzania, kwa maana kuona ini, figo na kadhalika. Lakini ninavyofahamu mimi, asilimia zaidi ya 80 vipimo vingi vinatoka kwa wenzetu. Kila siku wao wanagundua, wanakuja kuuza Afrika. Afrika ni soko. Na waziri enzi ya utawala wa awamu ya 4, nafikiri waziri wa mambo ya nchi za nje aliwahi kusema, na mnukuu, Afrika inaweza ikawa dampo la product ya dawa za nje. Leo Waafrika wamekuwa mawakala wa dawa za Indonesia, wa dawa za Marekani, wa dawa za China. Kwa nini wa China wasiwe mawakala wa dawa za Watanzania? Ndio maana tunasema, mi binafsi nasema na narudia hii kauli sana, mimi sina kadi ya chama chochote cha kisiasa na sifungamani na mtazamo wa vyama vya kisiasa hasa vya Tanzania. Sifungamani navyo kwa sababu mi napenda sana kusikiliza. Unapomsikia mwanasiasa anavyoongea unaweza kujua uelewa wake na dhamira yake. Kwa hiyo haimaanishi ninawakubali kwa asilimia 100. Hapana, sikubaliani nao kwa asilimia kubwa sana kutokana na wanavyoongoza siasa zao na utaratibu wao. Lakini kuna mema wanafanya, kwa sababu sifa mwanadamu ni kufanya mema na kufanya mabaya. Ndio mwanadamu aliokamilika. Mwanadamu sio malaika. Mwanadamu atapitiwa, mwanadamu atafanya kitu. Lakini turudi kwenye kitu kimoja tu. Mbunge wa Bukoba aliwahi kusema bungeni katika ile swala la corona, kwani wazee wetu walikuwa hawaugui? Na walipokuwa wanaugua walikuwa wanatafuta ufumbuzi vipi? Yaani walikuwa wanatafuta ufumbuzi kwa namna gani kutatua matatizo yao? Lakini tumeamini zile njia ni za kishirikina. Unaona jina tulizowapa ni za kishirikina. Kwa hiyo tumeziacha na tumezidharau, tumekwenda katika njia zingine, na njia zingine tumekuwa ni watumwa wa njia hizo. Sasa kwa nini naipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa machache mema niliyoyaona walioyafanya? Mojawapo ni kutambua umuhimu wa vya kwetu. Katika upande wa nafasi yangu mimi, serikali kama imetambua kusajili dawa, kuzipa nafasi, na hata tulivyobahatika kuitwa kwenye semina, Mwongozaji wa semina alisema wazi, zamani tulikuwa hatuwezi kukaa pamoja, angalau leo tunakaa pamoja. Huyu mwenye degree au huyu anasema yeye kasoma upande wa daktari, anaona kabisa huyu hana mchango wote na hana lolote lile. Lakini serikali hii imesema hapana, hebu kaeni pamoja. Maana yake kuna kitu cha maana wamekiona. Na hii inakuja kwa sababu gani? Wameweza kutambua sasa, bwana, dawa zetu za ndani lazima tuzipe nafasi muhimu kwa maana ya kuzitambua rasmi. Sasa ukitizama enzi za Mwalimu Nyerere, mimi nilikuwepo enzi za Mwalimu Nyerere, tukatizama aliomrisi Mwalimu Nyerere, aliomrisi Mkapa, aliomrisi Jakaya. Miaka yote 40, kwa nini tulikuwa hatuzitambui dawa zetu wakati ndugu zetu wanatumia? Mtu ukirudi kijijini huko unaweza ukaugua, ukapewa dawa ya kunywa, dawa ya kukoga na unatumia. Kwa nini mamlaka ilikuwa haizitambui rasmi, kuzisajili rasmi? Sasa unaona kila siku Afrika inazidi kujigeuza katika kitanda. Yaani leo hebu tufanye hivi, kumbe inawezekana tukafanya hivi. Kwa hiyo mnapoanza kujitambua vya kwenu, leo tunatambua dawa, kesho wanaweza wakasema sasa tutambue vipimo vyetu. Tumeshaoneshwa hala, kumbe vipimo vya wenzetu vina mapungufu. Lakini miaka yote 40 yatakiwa tupate uhuru au 50, hakuna mtu aliweza kuonesha udhaifu wa kipimo. Kipimo kinachotoka Uingereza au Marekani au Ujerumani tunakiimba kama vile ni kitakatifu. Hichi ni kipimo cha kisasa, cha kisomi. Yaani unamuona mtu anazungumza lugha hiyo tu. Lakini sasa tumeanza kujiuliza, hivi vipimo ni sahihi? Na mimi niwapongeze kabisa wakubwa wale kuweza kubuni kile kitu. Papai wakaandika jina la mtu, na yale mengineo wakaandika jina la mtu. Wamekuja kutoa majibu sio. Mimi ningewaomba waende na kwenye HIV nako tuweze kuona. Maana namba ya HIV kila kukicha inazidi kuwa sio rafiki kwa jamii. Kwa hiyo tuweze kuona hali ikoje na upande huo. Sasa kwa sababu ya pressure ya corona ndio watu wamefikiri kwa kina huko, lakini vile vile ugonjwa ambao kila Mtanzania ameguswa nao, kila familia imeguswa ni HIV, sukari. Kwa hiyo kama wao hawana uwezo wa kwenda huko, waturuhusu na sisi tuweze kuchambua vile vipimo ili jamii ione uhalisia wa vile vipimo ukoje. Kama wao walivyowaza kuangalia, je, haya yanayotoka kwenye corona ni sawa? Hebu ngoja tufanye hivi. Ule ndio usomi. Usomi sio degree. Kuwaza ziada, akili yenye kukua, kuweza kuchunguza vitu. Sasa katika miaka 40 yote hiyo, sidhani kama tuliweza kufanya uchunguzi na ukawekwa hadharani kuwa kipimo kimesema uongo. Hata kama hapo unaweza ukagundulika una tatizo fulani, ukienda India tatizo hilo unaambiwa huna. Kuna tofauti. Kuna binti moja toka Uingereza alinifuata hapa, niambie bwana, hapa aliambiwa katika hali mbaya sana. Kwenda Uingereza akaambiwa yuko vizuri, na akaja akaniambia mimi nakwenda kumwambia daktari, unaniambia niko kwenye hali mbaya, nimwambie bwana ndio mimi ulisema hali yangu ni mbaya na kila kitu. Kwa hiyo wanavyopima hapa na wanavyopima Uingereza ni vitu viwili tofauti. Kipimo kinachopimwa Tanzania HIV na kinachopimwa Uingereza ni mbingu na ardhi. Kwa nini sisi tupimwe hivi na sisi ni binadamu? Kwa nini wale wapimwe hivi? Jambo la msingi ni lazima tutumie elimu zetu, tutumie vipaji vyetu kujinasua katika sehemu tuliokuwepo kwenda mbele. Lakini wazungu hawatokubali hilo. Ndio maana wakiona huendani nao, hufuati yao, kila jina baya watakupa wewe. Sio kama wewe ni mbaya tu, hapana. Dhamira ni wewe urudi katika cheni yao. Ukiwa na njaa uambie bwana mkubwa leo sijanywa chai, wakusaidie. Bwana mkubwa leo sina vifaa vya malaria, wakusaidie. Lakini hakusaidii bure. Ile ni kodi yao, wanafanya kazi wao, wana kitu wanakitaka Afrika. Kwa hiyo wanarudi katika sura nyingine Afrika. Kwa hiyo tulipata uhuru wa bendera, lakini sasa hivi bado wazungu wanafikiria kurudi Afrika. Ndio maana China inaweza kaita wa viongozi wote wa Afrika. Kwa nini hawaitani wao kwa wao? Wameona China, Mrusi naye Putin kaita viongozi wote wa Afrika. Bado anadhani, wanaona, sio kudhani, wanaona Afrika bado inaweza ikatuweka sehemu nzuri zaidi. Sasa cha ajabu, kila kukicha kiongozi wa Afrika anapanda ndege anaenda Ulaya. Kila kukicha. Lakini tunamwona rais wetu kama atamaliza muda wake wa utawala bila kwenda Amerika, mimi nitampa kura yangu. Kwa sababu atakuwa ameleta heshima na utu wetu. Ameweza kuongoza hata kama mawaziri wake wanakwenda, lakini yeye kama kiongozi mkuu wa taifa hakwenda kwao, na taifa linakwenda vizuri. Kwa hiyo ni lazima tujiheshimu na lazima tutumie akili yetu kujinasua kutoka kwenye matatizo yetu. Na moja ya kujinasua, na ndio nguzo muhimu, ni afya. Kwa mtu akisema leo, bwana, mimi nimevumbua dawa ya HIV, ugomvi uko wapi? Tumpe nafasi athibitishe. Na kama amethibitisha na amepata mafanikio, kwa nini tunampinga? Kwa nini tunaipinga hiyo dawa? Ni utumwa wa kiakili na maslahi binafsi ndio yanafanya wa Afrika tuendelee kudumaa na tuendelee kuwa watumwa wa kimagharibi, watumwa wa dawa. Kuna taifa moja sitaki kulitaja, nilienda kutaka kuomba dawa yetu ipite kwake. Kaambia bwana, sisi tumeshapiga marufuku dawa zote tulikuwa tunaagiza kutoka China. Sasa huyu tena ni PhD, kiongozi wa taifa hilo. Sasa kama wewe hutaki dawa zinazotengenezwa katika makampuni katika taifa lako, unataka dawa zinazotoka China, tafsiri yake ni hivi: unaendelea kuimarisha uchumi wa China, unaendelea kudumaza uchumi wako. Sasa huyu ndio mmempa watawale, nchi inabadilika kwa mpango gani? Sasa ndio maana mimi nasemaga katika kauli zangu, shahada utakavyoita vyote, ukiita degree, sijui na wewe nikuulize swali kidogo nikupe changamoto. Mtu wa kwanza kutoa degree yeye alipewa na nani? Wakati unatafakari hilo, degree au PhD, vyovyote vile utakavyoita, inatujulisha safari ya taaluma yako na mwisho wake. Haitujulishi kuwa ukiwa na PhD au ukiwa na master ndio una akili nyingi kuliko wengine. Ndio mwandishi mmoja alisema tatizo la viongozi wa Afrika, wengi wao wanaopewa majukumu waongoze taasisi au nini, akishakaa kwenye kile kiti cha kuzunguruka na kuna AC ndani, hujiona yeye ndio mwenye kuelewa kuliko wengine, yeye ndio mwenye akili kuliko wengine, na yeye huna cha kumwambia, anaweza akafanya chochote kutokana na mujibu wa mamlaka yake. Hili ndio tatizo kubwa barani Afrika. Lakini mimi naamini tutachelewa kufika, lakini tunaweza tukafika tukiwa salama. Kwa sababu kila siku kukicha mabadiliko yanaonekana. Tafsiri yake watu wanaenda wanasema hapana, ili tulifanya kimakosa, acha tufanye hili. Na unaona tofauti. Nimetoa mfano wa mimi napoishi Mbezi na kuja kwangu Magomeni. Nataka leo nipime sasa kutoka Magomeni siku ya kazi, majira ya saa 2, nitafika saa ngapi nyumbani kwangu? Zamani nilikuwa nafika saa 4, nikitoka saa 1 Magomeni. Na mwendo huo ni mwendo wa kukaribia Morogoro, ambao nautumia kutoka Mbezi mpaka hapa. Natumia mafuta takriban 20,000 kwa kwenda. Sasa hivi natumia shilingi 10,000 kwa lita 5. Nimekwenda na nimerudi. Kwa kuna nafuu fulani inapatikana. Kwa tafsiri yake, kuna mambo mengi yanaweza yakafanyika kwa kiwango kipana, yanaweza yakapunguza dhiki na shida za Watanzania walio wengi, kama wanaofanya hivyo wana dhamira ya dhati na wanataka hasa mabadiliko kwenye jamii ya watu wa chini. Naam.
Na mtazamaji wa Jitambue, ni moja kati ya mada ambazo leo tulikuwa tunazungumza namna ambavyo bara la Afrika tunaliona wapi kama endapo litaamua kusimama lenyewe na kujiendesha kwa kila kitu. TR Msigwa ameweza kutupa ufafanuzi huo wa kina zaidi kwenye hayo ambayo umeyasikia, lakini pia una nafasi ya wewe kuchangia mawili matatu kwenye ukurasa wake wa Facebook kwa kumtafuta kwa jina la Twahibu Msigwa, lakini Instagram 4A9 /jawabu/sahihi, ama kumpigia simu nambari 0752 81 90 47, au kufika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama kwa ajili ya uchambuzi na masuala mengine yanayohusu afya kwa ujumla wake na swala la dawa ya 4A9. Mimi naitwa Shabani Kanuti, tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya mazungumzo mengine zaidi.